Yes, mambo vipi? Karibu sana katika Student Connect. Niko katika chuo kikuu cha Social Work katika jiji la Dar es Salaam na niko pamoja na mzazi pamoja na mwanafunzi, ambapo siku ya leo imekuwa ni siku ya tafrija na furaha sana kwa wanafunzi ambao wana graduate katika chuo kikuu hiki. Mama, habari yako?
Habari nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Naona leo mamangu una furaha kubwa sana.
Kubwa sana.
Pengine tukufahamu mama anaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Martina Asenga, ni mwenyeji wa Kilimanjaro.
Kilimanjaro Rombo, Kilimanjaro wapi mama?
Kilimanjaro, naishi Moshi mjini.
Ah, mjini pale center kabisa.
Eh.
Okay.
Eh.
Mama, leo imekuwa ni siku ya furaha sana kwako, hususan kwa binti yako. Leo ndio siku ambayo ana graduate baada ya kuwa umempambania kwa muda mrefu sana. Hebu unaweza ukashare na sisi furaha yako ili Watanzania ambao wanakutazama wapate kusikia namna ambavyo wazazi wanafurahia mafanikio ya watoto wao.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu binti yangu siku ya leo amefikia hatima yake. Nilitamani kuiona siku hii kwa siku nyingi sana. Yaani kaendelea kumuomba Mungu kwa kila ambacho nilikuwa nacho nikamshirikisha naye kwa kipato changu. Nikaona hatima yake kwa siku hii ya leo kwa kweli. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Nambariki Mungu sana. Nimeona wema wa Mungu kwa kweli, kwa sababu ni wengi walifika katikati wakashindwa. Lakini siku hii ya leo, yaani nayo furaha kubwa sana kwa sababu namuona binti yangu amelifikia ile hatima. Akafikia pale ambapo na mimi moyo wangu ulikuwa umefikia. Yaani moyo wangu ulitamani afike hapa na amefika kwa kweli.
Unasema ukikumbuka machungu wakati unafanya maandalizi toka yuko mdogo, anapanda anapanda mpaka leo anamaliza. Hivi ukipewa nafasi ya kukumbuka zile haso zako, unapata zile changamoto mama. Hivi unazikumbuka kweli zile changamoto zote ambazo ulikuwa unakutana nazo kwa sasa amegraduate na unafurahi?
Changamoto hazikosekani, changamoto zipo. Lakini zote tulipambana nazo. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu alitushindia. Na alikuwa jambo rahisi kwa kweli. Lakini kwa mkono wa Mungu tu tunaona tumefikia hatima yake.
Na tunafahamu kwamba wakina mama ndio watu pekee duniani ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwa watoto. Hata kama wanakosea, hata kama wanapatia, bado wanakuwa wanawakumbatia watoto wao. Pale ambako mtoto wako alikosea kwenye swala la kielimu, ulikuwa unatumia njia gani kuhakikisha kwamba mtoto wako anaendelea kubaki kwenye level ya kufaulu vizuri na sio kumwacha akapotea kabisa?
Kwa kweli nilikuwa namtia moyo. Yaani naweza kufika mahali nainua ile imani yake. Pale anapofika mahali pa kushuka, namuinua tena. Namwambia usiogope. Bado unaweza kuendelea mbele binti yangu. Utaweza ukafika tu, hata usichoke moyo. Akawa rafiki yangu wa karibu, tukapendana, magumu yake akanishirikisha. Kwa hivyo ndio mpaka tukaweza kufikia hapa tulikofika.
Ya, kuna wakati binti anapokuwa yuko chuo, kuna namna ambayo mzazi anamtengenezea mazingira ya kwamba mwanangu ukienda kule chuo kuna mambo haya, kuna vishawishi, kuna watu wanaotoka familia za kitajiri, wengine wanatoka za kawaida, lakini mwanangu unapokwenda kafanye hiki na hiki na hiki. Wewe ulifanyeje mpaka mtoto wako amekuwa ni tuseme ni vijana wa kike wachache na kuweza kumaliza kwenye elimu ya vyuo vikuu?
Kwa kweli hayo ni mengi ambayo tulishare pamoja mimi na yeye. Yaani kama mzazi nilimwelekeza kwa kweli. Nikamwambia katika hii dunia yapo mambo mengi, ziko changamoto nyingi utakutana nazo kule chuoni. Kwa hivyo ninaomba uwe mwaminifu. Na kwa sababu Karen ni binti anayemjua Mungu, tukamshirikisha Mungu, tukampa Mungu nafasi katika mioyo yetu na ya kwake, kutokana na maneno ya Mungu ambayo yako ndani yake, na yenyewe akamshika. Akamshika Mungu mpaka sasa hivi. Mpaka hapa alikofikia siku hii ya leo kwa kweli.
Na kuna namna ambavyo ukija katika jamii wanazungumza kwamba mtaani ni pagumu. Mama wewe uko nyumbani, unajishughulisha na mambo mbalimbali. Una kitu gani sasa cha kumwambia mwanangu umemaliza sasa unakuja mtaani?
Sawa. Ndio, amemaliza na anakuja mtaani. Kwa hivyo huwezi kukwepa asifike mtaani. Kufika mtaani atakuwa na wenzake pia. Atashare nao kila alichokipokea huku shuleni. Ndio.
Na kitu gani sasa kumwambia binti yako sasa? Yaani hebu mueleze kidogo ile furaha ambayo uko nayo leo na mwanao ameweza kuwa miongoni mwa Watanzania wachache kumaliza.
Kwa kweli Karen Najisikia vizuri binti yangu. Nadhani huyu binti alinisikiliza kwa makini, ndio maana Mungu akamsaidia akafikia hapa alikofika. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Mungu akubariki binti yangu kwa kunisikiliza na kumpenda Mungu.
Pengine madam, na kitu gani wewe cha kumwambia sasa mama yako wakati huu tunamaliza maliza, kitu gani cha kumwambia mama?
Najua siwezi kumpa zawadi ikafikia pale alipofanya, lakini namwahidi tu tutakuwa pamoja. Pia namshukuru sana na nampenda sana.
Mama, ulisema mwenyeji wa wapi wewe?
Mwenyeji Kilimanjaro.
Okay. Wadau wa nguvu wa from Kilimanjaro. Huyu ni mama yake Kelly, sio mama? Mama leo anafurahi sana sana sana.